Ili ushiriki na sisi katika uzinduzi wa jambo hili.
Nashukuru sana. Na mimi napokea kwa heshima kubwa katika shughuli ya wazazi, hasa Kinondoni ambako ndio
Tunakukaribisha sana.
Viongozi wa shule
nyumbani.
Mheshimiwa Bananga. Studio, studio, studio.
Twende na songe la Chama cha Mapinduzi.
Una raha yake mpira.
Hizi ni shamla shamla za kwenye soka.
Alafu damu ikichemka.
Wana sports tunajua hilo.
Tunajua hilo.
Chochote kinaweza katokea katika mpira. Golikipa yuko chini. Watu wa huduma ya kwanza. Watu wa huduma ya kwanza wanatoa huduma.
Ambavyo umefanya kazi bila kuchoka kuhakikisha kwamba mnaandaa timu zenu. Hongereni sana, nashukuru sana. Lakini nichukue nafasi kutambulisha uongozi kwa haraka haraka, alafu Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya atatukaribishia mgeni wetu ili akague timu ili zoezi linalofuata liendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu umekaa na katibu wa michezo wa mkoa Mzee Maneno, naomba usimame wakutambue. Jamani, huyu ni Mzee Maneno ndo anaendesha mashindano haya kimkoa. Makatibu pia na nyie simameni watambue. Makatibu wote jamani, simameni. Asante, pamoja na wenye viti wote. Wenye viti naomba msimame. Okay, nashukuru sana. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Kinondoni, Comrade Prof. Beda Masawe, uongee maneno mawili matatu, lakini pia utukaribishie mgeni wetu rasmi ili itifaki iendelee. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mdogo wangu Bananga, ndugu viongozi, wenye viti wa kata, makatibu wa kata, bila kumsahau mwenyekiti wetu, katibu wetu wa michezo, mwenyekiti wa michezo mkoa, Mr. Hamza Maneno. Alikuwa mchezaji wetu zamani, nilikuwa namwangalia sana kwenye TV na nilikuwa nakaa karibu na redio nikisikia wanaenda kucheza. Lakini ni wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyoona, tumekusanyika hapa kwa makusudi maalum. Lengo la sisi kukusanyika hapa ni kuendeleza mawazo na mipango ya kusababisha vijana wetu waonekane, lakini kuweka miili vizuri, lakini pia kuhubiri na kuienzi amani ndani ya jamii. Kusudi kubwa ni kuhamasisha maadili, kuhamasisha watu watambue ni nini cha kufanya na kwa wakati gani na kipi kisifanywe. Tunajua watu wote wamekuwa katika maadili, lakini hili ni kukumbushana ili tulipofanya jana leo tufanye vizuri zaidi katika eneo la maadili. Lakini sambamba na hivyo, kuna deski la usajili wa wanaotaka kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kuna eneo maalum yeyote anayetaka kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tumepunguza gharama ya kwenda kutafuta eneo la kufanya usajili. Kwa hiyo ukihitaji kuwa mwanachama, kuna katibu mmoja wa kata, naomba asimame hapa ili aonekane na atatambulisha eneo lake anakofanyia ili kwa anayehitaji amuone kupata usajili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtangulizi wangu aliyotangulia Alizungumza, alikutambulisha kwamba tunataka ufanye zoezi la kuzindua bonanza letu hili la Jumuiya ya Wazazi, kombe la Jumuiya ya Wazazi. Nichukue nafasi hii nikushukuru na kukupongeza kwa kukubali mwito huu, na kama ninavyojua eneo hili basi limepata mlengwa. Tunajua wewe ni mwanamichezo, tunajua unapenda michezo, na ndio maana ukapangwa na ukakubali kuja kushiriki pamoja nasi. Kwa heshima kubwa basi na kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Kinondoni, nichukue nafasi hii nikukaribishe tena na nikuombe sasa, wakati wa kwenda kuzungumza, wakati wa kwenda kuzindua, walao utazungumza neno nasi, ndipo ukatuzindulie jambo letu hili la leo. Nakushukuru, karibu sana.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Kinondoni Comrade Masawe, pamoja na viongozi wote wa jumuiya ya wazazi katika wilaya ya Kinondoni, itifaki imezingatiwa. Katibu wa michezo wa mkoa wa Dar es Salaam, wanachama wa CCM na wanamichezo wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya michezo sio siku ya maneno, ni siku ya burudani. Lakini kwa sababu ni ada kuzungumza kama wanasiasa, nichukue nafasi hii kupongeza Umoja wa Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kwa ubunifu wake mzuri wa kuandaa mashindano ya Wazazi Cup awamu ya pili kwa ufanisi mkubwa. Kama tunavyofahamu, michezo ni furaha, michezo ni afya, lakini michezo ni undugu, na sasa michezo ni ajira. Naamini wachezaji wetu mtazingatia yote hayo, mcheze kwa amani bila kuumizana wala kukamiana, ili dhana ile ya afya na udugu iendelee kubaki. Lakini wapongeze wazazi wilaya ya Kinondoni, pamoja na kuama ni wakati wa bonanza lenu la michezo kimkoa, lakini na leo mmeonelea muweke segment kwa ajili ya usajili wa wanachama, lakini pia na kukumbushana kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utakaoanza mwezi Julai. Niwaombe sana wale wote ambao hawajaboresha taarifa zao waende kuboresha. Wale vijana wengi nafahamu wana michezo takuwa hamjajiandikisha, muende mkajiandikishe kuwa wapiga kura. Lakini pia na vijana pia daftari la wanachama la CCM linaboreshwa hapa, usajili wa kielektroniki unaendelea hapa. Ni waombe wakati wengine wanacheza, wengine tujisajili, ili kuleta hiyo dhana kamili ya kwamba kombe hili ni la wazazi, umoja wa wazazi wa CCM, na nyinyi ni vijana wa wazazi wa CCM. Kama vijana, kama watoto wa wana CCM, mnajiandikisha kuwaunga mkono wazazi wenu. Wazazi oye! Michezo oye! Nirudie kupongeza mwenyekiti pamoja na uongozi wako, nifikishie salamu zangu kwa mwenyekiti wa wazazi mkoa. Niko pamoja na nyie. Nimetamani nibaki na nyinyi mpaka jioni, lakini mjumbe wa kamati kuu anaingia katika wilaya yetu ya Kinondoni, na tunaenda kufunga kambi ya mafunzo ya vijana kule inayofanyika Bagamoyo, na bahati mbaya ndiyo mwakilishi wa katibu wa chama wa mkoa. Kwa hiyo nikuombe kwa heshima tu, wakati itakapofika muda nitawaaga. Hapa mnachokifanya mwenyekiti, mnaienzi kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua kuwa mwanamichezo namba moja. Tena yeye anashughulika na michezo yote. Leo Tanzania sio kichwa cha mwendawazimu kwenye michezo. Tunafanya vizuri kwenye soka, tunafanya vizuri kwenye boxing, tunafanya vizuri kwenye soka la wanawake, tunafanya vizuri katika muziki na sanaa kwa ujumla wake, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Daktari amewekeza katika michezo. Hili tunalolifanya ni kuenzi kwa vitendo jitihada za serikali kuboresha michezo na sanaa kwa ujumla wake. Baada ya kusema hayo, narudia tena kuwapongezeni kwa siku nzuri na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hawa sabwa. Na za timu nyingine. Kata ya Mwananyamala.
Ndugu wamepambana sana. Kata ya Ndugumbi, eh? Ndugumbi ndio wenyeji. Ni mechi ya nne. Tandale, kata ya Makumbusho, Kijitonyama, Kijitonyama. Wilaya, ofisi ya wilaya ipo kwenye kata yao. Kata ya Magomeni, kata ya Mzimuni.
Timu zimependeza kweli kweli, timu zimependeza, uzi unang'aa. Hii ndio sisi. Wengine wanapita tu. Sisi tutatawala mpaka kiyama.
Penalti ya pili, lazima mgeni rasmi afunge goli.
Penalti ya kwanza kakosa, anakwenda kupiga penalti ya pili sasa.
Kiongozi Mchaki, Mchaki umeziba hapo Mchaki.
Mashindano haya
Kwa hiyo ni dakika 20, 10 10.
dakika
Lineup za timu zote mbili zinaombwa pale katika dawati la ufundi.
lineup za timu zote mbili zinatakiwa pale kwenye mbele za kanisa.
Mwaka jana mshindi wa pili na watatu alitoka katika wilaya ya Kinondoni. Kawe alishika nafasi ya pili jimbo la Kawe, na nafasi ya tatu ilishikwa na Kinondoni. Kwa mnaona ni jinsi gani soka linavyotangazwa katika wilaya ya Kinondoni chini ya uongozi ili kabisa. Wenyeviti wa serikali za mitaa kutoka kata ya Ndugumbi wapo wakishuhudia mtanange huu.
Mwenyekiti
Wa serikali ya mtaa Makanya yupo pale
kata ya Ndugumbi Zoamika,
Comrade Chano almaarufu Babu Chano akija kuangalia vijana wake wa kata Ndugumbi watacheza mechi ya nne na wenyeji wa wilaya ya Kinondoni Ananasi wa Mama Dines.
kuna mikate hapa jumuiya ya wazazi hapa naiona.
Hiyo ni mikate inayotengenezwa na jumuiya ya wazazi kuhakikisha lishe bora, sio unakula nini, unakula kilicho bora. Pata mikate ya jumuiya ya wazazi ikitengenezwa. Wanaangalia kwenye replay, mpira unarushwa moja kwa moja huu na Wazazi Media na wale wenye simu janja taangalia katika mitandao ya kijamii live online TV Kinondoni Wazazi Super Cup Inarushwa leo.
Naona wazee wa vigaeni wapo.
Tena bonge la goli.
Na refa alikwenda kwenye AVR pale, ni clear goli. Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesema viwanja vyote viwe na hivi. Pale katika kata ya Mzimuni, ofisi ya kata ya Mzimuni.
Wananiambia 800 mmoja. Kata na chocolate na kila kitu. Na mama hapa amevaa jezi ya Simba Sports hapa ndo anasimamia goli limemuona. Cheza kule juu juu kule. Haya. Ngizwe kule. Gonga kichwa pale. Finya mtu kule.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi kabisa.
Hauna mbambamba.
Na hata zawadi zake zimetangazwa wazi. Bingwa wa mashindano haya siku ya leo, bonanza hii, ataondoka na kitita cha 150,000. Wakati mshindi wa pili ataondoka na 100,000 kamili. Mshindi wa kwanza atawekewa chombeza chombeza ya jezi seti nzima.
Kila kitu kimewekwa wazi. Hii ndio jumuiya ya wazazi na hii ndio CCM. Sio.
Engineer Kashasha anasema jezi uliopewa utaondoka nayo bingwa.